Jeshi la polisi mkoani Mwanza kwa kushirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU mkoani humo limekamata mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi Bwana Anthony Bahebe na mwanasheria wa halmashauri hiyo Bwana Alphonse Sebukoto na wanaokabiliwa kwa tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka na ubadhirifu wa fedha za umma. Kutoka Mwanza, taarifa hii inasomwa hapa studio na Samson Charles.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema Sebukoto alikamatwa Februari 19 mwaka 2017 na Bahebe amekamatwa leo, na wote wanaendelea kuhojiwa na polisi kwa kushirikiana na TAKUKURU.
Wamekamatwa na tumewakamata ili tuweze kupeleleza, na pale tutakapokamilisha upelelezi tutawapeleka mahakamani.
Naye kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza Mhandisi Ernest Makale amesema Bwana Sebukoto aliidhinisha malipo ya shilingi milioni 278 zilipo katika akaunti binafsi ya mwenyekiti wa halmashauri hiyo Bwana Bahebe.
Kutokana na hilo, huyu mtu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Misungwi Bwana Anthony Masere Bahebe amelipwa zaidi ya milioni 138 kwenye akaunti yake binafsi na hivyo kuisababishia hasara halmashauri hii.
Februari 19 mwaka huu, akiwa katika ziara yake wilayani Misungwi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alimsimamisha kazi mwanasheria wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi Bwana Sebukoto na kuagiza achunguzwe na vyombo husika.